Kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambao ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana, lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini, mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza, sijui, lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunja Bei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bwana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona, kwa kutumia simu ya Fred Vunja Bei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic ya Builders wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga, mtu anakupa dola 100 unamsifia masata matatu kwa dola 100, au sio bwana? Sasa so that why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi kupanda wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana unatufanyia vurugu kwenye ile nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonyesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kama bana nimesurrender ndugu yangu, na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Promax, mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that way tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alikuandikia Aristote baada ya kuomba msamaha.
Aristote alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono kwa sisi wa Kristo tunasema family life. So that is
Swali lingine nyuma.
Baba Levo, Okay.
Nyuma.
yeah.
Sorry. Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usije mface labda Fred Vunja Bei mkazungumza personal?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako Baba Levo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika, ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja Hamisa Mobeto wala kumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja, kwa hiyo hujataja jina la mtu, lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imewaumiza watu wengi, hasa akina mama.
Navunja. Yes. Yeah.
Na wewe ni baba sasa hivi umepata mtoto mwingine, hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
Na mwisho.
Siku moja iliyopita Baba Levo umeposti video ya Angela akiwa anaperform wimbo ya Zuchu Sukari, na ukasema kwamba uitaki sukari ya Angela. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Angela ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport, lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Ameimba vibaya.
Tumalize.
Yes, tunamaliza. Na ruhusu maswali matatu ya mwisho ili msije mkatoka kwenye white scheme, mnawajua nyie. Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all bango litasoma nyuma.
Kwanza ile hapa.
Mm.
Subiri, subiri.
Wakati unazungumzia
Subiri kaka. Kaka.
La kwanza utakuwa la pili, tutamalizia hapa.
Wakati anazungumzia product. Wakati anazungumzia product.
Haya, twende huyu.
La tatu.
Wakati unazungumzia issue ya product Baba Levo, umetaja kwamba utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole, labda sababu gani hapo?
Ni unapopata nafasi kama hivi ya kupata white skim wall put ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunazokaa. That's why na mimi mwenyewe nishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo. Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta, ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Wewe kuna swali?
Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Yes.
Boss, mliambiwa nini na Baba Levo? Au kwa sababu anatumia AKA ya fundi majengo?
Ni fundi manyumba.
Fundi majengo pia hiyo qualification ya Baba Levo unayo?
Eh?
Hiyo fundi majengo.
Fundi manyumba.
Moja ya kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na Baba Levo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa. Ndio maana tumeamua kumchagua Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms.
Yeah.
Hiyo ndio sababu kubwa tuliomchagua Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Yeah. Yes.
Bwana, hiyo fundi majengo hebu.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi, niwaambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Iumwa, au sio bana, kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina, nimekuwa fundi magari, au sio bana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho hii, au sio bana. Tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why, au sio bana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe, Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili, au sio bana. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders kusema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha waliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kwa tuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani Subuchui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo ni chukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000.
Jumla 500,000.
Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu. Hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika.